Ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Hope for Family, ninayo furaha kubwa kukualika katika siku hii ya leo, siku nzuri ambayo Mungu ametupa kama zawadi ili tuweze kusikia neno lake na kufanya yaliyo ya kwake. Basi siku ya leo nimekuandalia somo zuri sana, somo ambalo linasema jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Najua wewe mtumishi wa Mungu una hamu sana ya kujua ni jinsi gani unaweza kuisikia sauti ya Mungu. Na mara nyingine umekuwa ukijiuliza maswali mengi. Pengine labda unajiuliza kama je, hivi ninaweza kujua kama Mungu anaongea na mimi? Ama pengine unajiuliza ya kwamba wewe Mungu hayupo jirani na wewe kwa sababu huisikii sauti yake. Basi ninakuomba uwe nami ili tuweze kuzungumza machache kuhusiana na jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Tuombe. Asante Baba Mtakatifu uliyeketi mahala pa juu sana palipoinuka juu ya kilele. Tazama wanao tumekuja mbele zako tukiwa na matumaini na furaha tele ya kutaka kulijua neno lako. Basi Baba, tunaomba utuvuvie Roho Mtakatifu atakayetuwezesha na kutufunulia yaliyo ya sirini katika kulijua neno lako. Tunaomba tukiamini ya kwamba utatuvuvia akili na uelewa wa kiwango cha juu cha ujuzi wa hili. Tunaomba kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Basi lengo kuu la ubiri hili ni kukujulisha jinsi Mungu anavyoongea na watu wake na jinsi ya kuitambua sauti yake. Tunaweza tukaanza na nukuu katika Biblia kutoka katika kile kitabu cha Yohana 10 mstari wa 27. Nao inasema hivi: kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao hunifuata. Hapa Yohana anasema, hii ni sauti ya Mungu mwenyewe, anasema kondoo wake wanaisikia sauti yake na yeye anawajua na wao wanamfuata. Mungu anamaanisha ya kwamba watu wake ni wale wanaoisikia sauti yake na yeye anawajua hao watu wake na watu wake hao wanamfuata. Hapa tunaona ya kwamba Mungu habahatishi. Mungu anajua kila jambo linaloendelea juu ya maisha yako. Mungu anawajua watu wake wa kuwapelekea taarifa zake. Maana anavyosema anawajua kondoo wake, na maanisha kuna kondoo wengine ambao sio wa kwake. Kuna watu wengine ambao sio watu wa Mungu, na Mungu anawajua wale ambao sio wa kwake. Kwa maana hiyo, sifa ya kwanza ili Mungu aweze kuzungumza nawe, ili uweze kusikia sauti ya Mungu, inakupasa uwe ni mtu wa Mungu. Ukisha kuwa mtu wa Mungu, Mungu anasema atafanyaje? Mungu anasema ukisha isikia sauti ya Mungu, Mungu anasema na yeye atakujua. Akikujua na wewe utamfuata. Kwa maana hiyo Ukisha kuwa unalia mbele za Mungu, ukawa unasikiliza neno la Mungu, ukawa unafuata mapenzi ya Mungu, basi naye Mungu atakuletea ujumbe wake. Kwa maana hiyo, sifa ya kwanza ili uweze kupata ujumbe wa Mungu, lazima umjue Mungu, lazima ukae mbele za Mungu na Mungu akufahamu wewe, na Mungu akujue wewe. Alafu ndipo Mungu anaweza sasa kuanza kukuletea ujumbe wake. Kwa hiyo hapo utaanza kuisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu haiji kama sauti ya makelele ya upepo, haiji kama sauti ya makelele ya maporomoko. Sauti ya Mungu inakuja kama ujumbe. Kama Mungu hana ujumbe wa kukupatia, basi huwezi ukaisikia sauti yake. Kama Mungu hana neno la kusema nawe, basi huwezi ukaisikia sauti yake. Maana ili uweze kupata sauti ya Mungu, lazima kuwe na jambo ambalo unahitaji kuzungumza na Mungu. Sasa zipo njia za kuwasiliana na Mungu. Njia ya kwanza ya kuwasiliana na Mungu ni neno lake kutoka katika Biblia. Hiyo ni njia ya kwanza, maana tukinukuu katika kile kitabu cha Zaburi ya 119 ule mstari wa 5, anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa maana neno la Mungu ndiyo anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia yangu. Yaani neno la Mungu ndiyo ufahamu wa kuanza kulijua, kuisikia sauti ya Mungu. Anavyotumia maana ya taa ya miguu yangu, kwa sababu tunatembea kwa kupitia miguu. Inamaanisha kwamba neno la Mungu ndilo ambalo linaweza kukufanya usikosee. Neno la Mungu ndilo ambalo linaweza kukufanya usianguke. Kama ilivyo katika maisha ya kawaida, kunavyokuwa na giza usiku, hauwezi ukatembea kama hauna mwanga. Basi ukitembea kama hamna mwanga, inamaanisha kwamba lazima utajikwaa. Lazima utajikwaa. Na ili usijikwae unahitaji taa. Na sisi Wakristo, ili tuenende sawasawa, ili tubaki katika njia za Mungu, tunahitaji neno lake, na neno lake ni kutoka ndani ya Biblia. Biblia inasimama kama barua kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunapoisoma na kutafakari, Mungu hutufunulia mapenzi yake. Kuna vitu ambavyo Mungu anapenda tuvifanye kwake, anatufunulia, anatuambia kupitia barua yake ambayo ni Biblia. Lakini kuna jambo lingine tena, jambo la pili, njia ya kuwasiliana na Mungu ni kupitia Roho Mtakatifu. Maana katika Yohana 14 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, lakini msaidizi huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha mambo yote. Kwa hiyo jambo la pili la kuweza kuwasiliana na Mungu ni kuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni uwezo wa fikra zako kuweza kutambua, yani kuweza kufikiri kwa haraka zaidi na kung'amua jambo. Roho wa Mungu sio kitu ambacho unahitaji kikupe maelekezo kwamba unakaa unakiona kwa aina fulani, kwa sura fulani au kikakwambia. Hapana, kipo ndani ya fikra zako ambacho ndicho kinachokuongoza. Hatua ya kwanza kabisa unapotaka kufanya kitu, kama ni kizuri, basi utasikia, utahisi Utahisi kitu yani kutoka ndani ya akili zako kinakwambia hiki kitu unachotaka kukifanya ni kizuri, na kama ni kibaya utahisi kwamba hiki kitu ambacho nataka kukifanya ni kibaya. Alafu ndipo sasa utakavyoanza sasa kufuata matamanio yako kwamba hiki kitu ni kibaya, lakini naona kinafurahisha sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo nguzo ya pili ya kuweza kuwasiliana na Mungu, kwa sababu jambo lililo jema ni jambo la Mungu na jambo lililo baya sio jambo la Mungu. Kwa hiyo unavyoliona jambo lililo jema inamaanisha kwamba hapo unawasiliana na nani? Ni jambo la kutoka kwa Mungu, na kwa kupitia Roho Mtakatifu ambaye anatufunulia mambo hayo tunaweza kujua kwamba hili ni jambo la Mungu. Lakini kuna jambo la tatu ambalo ni kupitia maombi na utulivu. Mungu anasema katika ile Zaburi ya 46 mstari wa 10, Biblia inasema uwe na tulivu na ujue ya kuwa mimi ni Mungu. Utulivu wenyewe Mungu anauzungumzia hapa, anamaanisha kukaa kutafakari neno lake. Tunapochukua muda wa kukaa kimya mbele za Mungu, tunampa nafasi ya Mungu kuongea nasi. Kuna muda mtumishi wa Mungu lazima uutenge kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Muda huo inakupasa ukae kimya, sio kufanya tu maombi kawaida. Yaani unatakiwa ukae kimya, ulitafakari neno la Mungu, alafu ndipo Roho Mtakatifu atakuelekeza ni kipi cha kuongea, ni kipi cha kuomba. Yaani utakuta mambo ya kuomba yanatiririka tu yenyewe, maneno nayo yaongea yanatiririka tu yenyewe, unajisikia raha unapozungumza. Yaani unavyoomba unajisikia raha fulani hivi, hapo tayari unakuwa umeshatenga utulivu wa kuzungumza na Mungu. Na ni vizuri zaidi kufanya maombi wakati wa usiku, kwa sababu ni muda ambao kila kitu kimetulia, akili na shughuli za binadamu zinakuwa zimetulia, hata akili yako pia inakuwa imetulia tayari kwa ajili ya kupokea neno la kutoka kwa Mungu. Lakini jambo lingine pia ili ambalo linaweza kutufanya kuwasiliana na Mungu ni kupitia mazingira ya watu. Mungu tunaweza kuwasiliana naye kupitia mazingira ya watu. Jinsi ambavyo unaweza kuona jamii inaishi inakuashiria nini mbele zako, ndipo unapoweza kuzungumza na Mungu. Kuna watu wengine wanafanya mambo ambayo ukiyatazama unasema hapana, yani yule pale kuna tatizo. Yani unaona kabisa tatizo. Yani Mungu anazungumza na wewe kwa kupitia jamii. Mungu anazungumza na wewe kwa kupitia mazingira. Kuna mara nyingine ukipita unaona kabisa ukanda huu, unasema huu ukanda una ardhi yenye rutuba, lakini jua linapiga sana. Hapo unaweza kupata ujumbe wa Mungu. Lakini kuna muda mwingine unaweza kukatisha mtaani ukamuona mtu ulivyo, ukimuona tu sura yake inakuonesha ya kwamba hapa niko salama ama siko salama. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuzungumza na Mungu. Sasa hapa tunaweza kuona ni jinsi gani sasa unaweza ukaitambua ya kwamba hii ni kweli ni sauti ya Mungu. Jinsi ya kuitambua sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inakuja inalingana na neno la Mungu. Moja, sauti ya Mungu lazima ifanane na neno la Mungu. Mungu hawezi kusema tukio linalopingana na maandiko. Yaani unavyosikia neno linazungumzwa ili uweze kujua kwamba hii ni sauti ya Mungu inakushawishi, lazima liendane na maandiko. Unamuona binti mzuri amependeza na kweli unakiri ya kwamba ni mzuri, alafu kabla hujafanya lolote sauti ya Mungu inazungumza kwamba hapana, unachotaka kufanya ni dhambi kwa sababu imeandikwa usizini. Yaani neno la Mungu linavyokuonya linakuja na maandiko, halipingani na andiko. Ukikuta sauti unahisi sauti inakwambia yule amependeza, inapaswa ufanye jambo kwake, basi amini ya kwamba Hiyo sio sauti ya Mungu, kwa sababu inapingana na andiko lake aliloandika. Lakini pia sauti ya Mungu huwa inaleta amani. Sauti ya Mungu inaleta amani. Yaani kujua kwamba hii sauti niliyoisikia ni ya Mungu, unapata amani. Ukitoka kusikiliza mahubiri, unapata amani. Ukitoka kuzungumza na mtu jambo lililo jema ambalo sio la kujificha ficha, unajikuta moyo wako unapata amani. Unaanza kujiona yani unajisikia raha. Unaweza kusoma katika kile kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 15, neno la Mungu pale anazungumza, anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Yaani unajisikia moyo wako kuwa na amani. Hiyo pia ni ishara ya kujua ya kwamba unayoisikia ni sauti ya Mungu. Lakini sauti ya Mungu ishara yake nyingine ni utii. Utii, inasisitiza utii. Utii. Mungu huongoza kwenye mambo yanayotuletea utukufu. Yaani jambo ambalo unaona kabisa hili jambo sio la Mungu, huwezi ukalitii. Yaani sauti ya Mungu inasisitiza utii kwenye jambo la Mungu. Unaenda, unawahi kanisani, inakwambia wahi kanisani. Hauwezi ukasema mpaka nitegee ule muda wa ibada ndio niende. Hapana, hapo umeshakosa utii. Sauti ya Mungu inakwambia wahi kanisani, uwe wa kwanza kufika kanisani. Hiyo ndo sauti ya Mungu inakufanya utii jambo fulani. Kanisa limeagiza kwamba tutakuwa na mchango. Sauti ya Mungu inakukumbusha kutii juu ya ule mchango, kwamba neno la Mungu linatakiwa liende likahubiriwe na tunatakiwa tutoe sadaka kwa ajili ya neno hii. Sauti ya Mungu inakuletea, inakusisitizia ndani ya moyo wako utii wa jambo fulani. Lakini sauti ya Mungu pia ni thabiti na yenye hekima. Sauti ya Mungu ni ya busara hata kama hatuelewi mara moja. Yaani unaweza ukawa usielewe mara moja. Yaani usielewe kwa mara moja, kwa maana sauti ya Mungu inakuja. Yaani unaweza usielewe kwa haraka, ikakuchukua muda ukaendelea kulitafakari, lakini sauti ya Mungu huwa mara nyingi ni thabiti, inasimama, alafu ni yenye hekima. Haiji kwa mara moja. Mungu akisema neno analisimamia. Hivyo ndivyo ambavyo sasa unaweza kutambua jinsi ya kuisikia. Yaani hapo ndiyo njia ya kuwasiliana na Mungu. Lakini pia vipo vikwazo ambavyo vinaweza vikafanya usisikie sauti ya Mungu. Kuna vikwazo vingi katika maisha yetu ambavyo vinaweza vikatufanya tusisikie sauti ya Mungu. Unavyosikia sauti ya Mungu na kuna nafasi ya kutokusikia sauti ya Mungu. Sasa ni kipi ambacho kinaweza kikafanya usisikie sauti ya Mungu? Kitu cha kwanza kabisa ni dhambi isiyotubiwa. Maana ukisoma katika kile kitabu cha Isaya 59 mstari wa 2 anasema, bali maovu yenu yamewafikirisha ninyi na Mungu wenu. Bali maovu yenu yamewafikirisha ninyi na Mungu wenu. Ukifanya kosa na lile kosa usipoenda kuomba msamaha mbele za Mungu na mbele za mtu aliyekukosea, unakosa amani. Unakosa amani, unakosa furaha na unajihukumu. Unaweza kuona hata jinsi Yuda alivyoamua kujikatisha uhai wake kwa sababu alifanya dhambi na alijiona, yani ile dhambi ilimpelekea hatia ya kujihukumu, akiona ya kwamba hastahili pengine hata kuishi. Kwa sababu gani? Hakutubu, hakujutia ile dhambi alijutia ile dhambi yake lakini hakutubu. Kwa hiyo unavyokuwa na dhambi isiyotubiwa ni nafasi, ni kikwazo ambacho kitakufanya wewe usisikie sauti ya Mungu. Huwezi ukasikia, yani hata unavyotaka kuanza kuomba, kama una dhambi unaanza kusema Roho wa Mungu anakuambia, mwanangu, inuka sasa. Ni muda ambao mimi nataka nizungumze nawe, lakini wewe unajisikia moyo wako kabisa ukikuambia kwamba hapana, wewe kweli unaweza ukazungumza na Mungu leo kwa kosa lile ulilolifanya, kwa uzinzi ule uliofanya, kwa wizi ule uliofanya? Hapana, huna nafasi ya kuzungumza na Mungu. Hivi hicho ni kikwazo ambacho kinakufanya wewe uweze kushindwa kuzungumza na Mungu. Na kama unasikia nafasi hiyo ndani ya moyo wako, kwa jina la Yesu Kristo, toke huko uliko, rudi katika toba, amini ya kwamba Mungu anasamehe. Lakini kitu cha pili ni ukosefu wa amani. Kukosa amani juu ya matendo yetu tunayoyatenda. Tunashindwa kusikia sauti ya Mungu kwa sababu tunakosa amani, tunaogopa watu watatufikiriaje. Kila tunavyotaka kufanya jambo ambalo ni la Mungu, tunafikiria majirani zetu au wapenzi wetu wa zamani watatufikiria. Yaani tunakosa amani juu ya kutenda jambo la Mungu kwa sababu ya historia za mambo yetu tuliyoyafanya. Tunakosa amani juu ya neno la Mungu na kusikia sauti ya Mungu kwa sababu tunafikiria jinsi tutakavyopoteza fursa ya kuendelea na maisha mapya, ya kuendelea kutoka kwenye yale maisha ya zamani.
Ni kweli ndugu yangu, kuna mambo mengi umekuwa ukimwomba Mungu miaka mingi Hebu na wewe mwambie Mungu,
Mtu ulikuwa unafanya kazi ya uwizi, mtu ulikuwa unafanya kazi ya ukahaba, unafikiria ya kwamba nikiacha hii kazi nitawezaje?
mwaka huu usipite bila kutenda muujiza. Haleluya.
Yaani nikiacha hii kazi nitawezaje kusonga? Unakosa kabisa amani ndani ya moyo wako. Hicho ndicho kikwazo ambacho kinakufanya wewe usiweze kuisikia sauti ya Mungu. Lakini kuna kikwazo kingine ambacho ni kujawa na shughuli za maisha ya kibinadamu. Huwa tunazifikiria zaidi shughuli za maisha ya kibinadamu na tunasahau kutenga muda wa utulivu na wa kumtafakari Mungu. Mungu, ili tuweze kusikia sauti yake, tunahitaji kuwa na muda maalumu kwa ajili ya maombi. Tunahitaji kuwa na muda maalumu kwa ajili ya kufikiria utukufu wa Mungu. Huwezi ukauona utukufu wa Mungu kama hauna muda maalumu wa kutulia, kuangalia jinsi Mungu alivyokuwa mkuu, jinsi alivyoumba hii dunia, jinsi Mungu alivyokupatia familia nzuri, jinsi Mungu alivyokupatia maisha mazuri, jinsi Mungu anavyokupigania katika matatizo mbalimbali. Ukiwa kwenye kazi unafanya, fikra zako haziwezi zikafikiria matendo hayo, lakini lazima utenge muda maalumu wa kuzungumza na Mungu, utenge muda maalumu wa kuweza kufikiria hayo matendo ya Mungu.
Umeonewa vya kutosha, leo mwambie Yesu, mwaka huu usipite bila kutenda
Hiyo ni kizingiti kingine, ni mlima mwingine ambao unatufanya sisi tushindwe kusikia sauti ya Mungu.
muujiza.
Ni kikwazo juu ya sauti ya Mungu.
Mzigo wako umenaswa
Lakini kuna kikwazo kingine ambacho ndicho mara nyingi kinakutusumbua, ni kikwazo cha uvumilivu.
na wala hauna mtetezi.
Tunapokuwa na haraka tunaweza kushindwa kusubiri majibu yake.
Leo walio wageni wanapandishwa vyeo, na wewe unashuka
Unafanya maombi leo, unatarajia kwamba kesho uwe tajiri. Unaomba Mungu akupatie maisha mazuri, unatarajia kesho uyaone.
Sema sasa kwa Yesu,
Unaomba Mungu akupe mafanikio ya darasani, unatarajia kesho uanze, lakini unasahau ya kwamba Mungu anafanya kitu kwa mchakato.
tenda, tenda, tenda
Ukiomba juu ya mafanikio ya darasani, Mungu anaanza kukupa nafasi ya wewe kuanza kusoma kwa bidii.
usiache, usiache
Mungu anaanza kukufanya uelewe yale anayofundisha. Mwisho wa siku ndipo unapoenda kufaulu mtihani. Unavyoomba juu ya maisha, usiwe na haraka ya kwamba basi utaomba utaona pesa zinaanguka kutoka juu.
Tenda sasa,
Ukiomba, tia juhudi katika kazi zako.
tenda Yesu, tenda,
Tia juhudi katika kazi zako, nenda taratibu. Mungu ataendelea kujifunua taratibu.
usiache, usiache Mungu
Ulikuwa na mteja mmoja, utapata mteja wa pili. Usiwe na haraka kwamba nina mteja mmoja, kesho niamke niwe na wateja wengi. Siwezi kuwa na haraka kwamba ninafanya ubiri langu ninaliweka katika YouTube, ninapata viewers wawili, basi nikatarajia ya kwamba nikaomba Mungu anipe viewers 100,000.
Uliokoka ukarudi hizo tamaa za kurudisha nyuma tena.
Hapana, ninaendelea na hao wa viewers wawili. Kesho Mungu ataongeza viewers watatu.
Leo mwambie Yesu,
Yule watatu akishaingia atasema kumbe hapa pana neno la Mungu, na kesho atakuwa kila siku anahudhuria, anaweza akamwambia na mwingine na mwingine na mwingine.
baraka maisha bila kukopa kukopa kukopa.
Ndivyo neno la Mungu linavyotutaka.
Nawe mtenda dhambi, rafiki yangu, nisikilize,
Kukosa uvumilivu ni miongoni mwa vizingiti ambavyo vinaweza kutufanya tusisikie sauti ya Mungu.
utatenda dhambi, dhambi zako
Hicho ni kikwazo katika kusikia sauti ya Mungu.
Leo mwambie
Lakini Lakini pia mtumishi wa Mungu unahitaji kujua hatua za kuanza kusikia sauti ya Mungu. Hatua ya kwanza ni kusoma na kutafakari neno la Mungu kila siku. Jenga mazoea ya kusoma Biblia kila siku. Jenga mazoea ya kusikiliza mahubiri kila siku. Tafuta ushauri kutoka katika Biblia. Tafuta ushauri wa kusikiliza kutoka kwa watumishi wa Mungu. Hiyo ni step ya kuanza kusikia sauti ya Mungu. Utaanza kuisikia sauti ya Mungu jinsi unavyojihusisha na kulijua neno la Mungu. Lakini jambo la pili ni kuomba maombi ya dhati. Omba maombi yanayotoka ndani ya moyo wako. Omba maombi ukiamini kabisa ya kwamba haya maombi ninayoyaomba ndicho kitu ambacho ninakifikiria. Usiombe kwa kuhofu, usiombe, yani Mungu anakusikia. Omba maombi ya dhati. Ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi ya 25 mstari wa 4, anasema niambie njia zako, e Bwana Mungu. Mwambie Mungu akuoneshe njia zako. Omba maombi ya dhati. Omba maombi ya dhati kabisa. Lakini hatua ya tatu ya kuifuata ni kuchukua muda wa kukaa kimya. Yaani kuchukua muda wa kufanya meditation. Watu wanafanya meditation za dunia hii. Watu wanatumia muda mwingi kutafakari mambo yako. Hivi hujiulizi kwa nini wanaume tukishafika mida ya saa 8, saa 9 usiku huwa tunaamka tunashtuka mpaka saa 10 unakuta mtu amekaa kimya, anatafakari juu ya kazi yake, anatafakari, mwingine anatafakari juu ya mpenzi wake, mwingine hivyo. Lakini hiyo nafasi inabidi tuitenge pia na kwa ajili ya neno la Mungu ili tuanze kuanza kuisikia sauti ya Mungu. Inatupasa kuna muda uamke usiku, muda uliotulia, ukae uanze, usio kukaa kwenye kiti, hata kama pale pale umelala, lakini ulipojilaza endelea kutafakari juu ya Mungu. Mungu anataka tutafakari. Tafuta utulivu ili kusikia sauti yake. Lakini kuna jambo lingine ni kuwa tayari kwa kutii, kwa sababu kuna muda Mungu anahitaji kusema nasi, anahitaji ili aweze kusema nasi tunahitaji kuwa watii. Tunahitaji kuwa watii. Ni miongoni mwa hatua za kuanza kuzungumza na Mungu. Uwe tayari kutii. Unaweza ukasoma kwa mfano katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza 3 ule mstari wa 10. Samueli wa kwanza 3 mstari wa 10 anasema, Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo akaita Samueli, ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Hapa ni hadithi ya Samueli. Samueli wakati alikuwa anaishi kwa Eli. Samueli alikuwa akisikia sauti ya Mungu, akisikia sauti ya Mungu akimuita, anaitika, anakimbia kwa Eli akijua kwamba ni Eli anamuita. Lakini Eli alikuwa bado hajajua kwamba ni sauti ya Mungu. Ndipo Eli anaenda kumwambia Samueli baada ya kushtuka kwamba hii itakuwa ni sauti ya Mungu, kwamba atakapoita tena sema, Bwana, mtumishi wako niko tayari kukusikia. Ndipo Samueli anavyoitwa na Mungu, anatii ile sauti, anamwambia Mungu, nipo tayari kusikia. Hata wewe unapokuwa unataka kuanza kupiga hatua ya kuanza kusikia hatua ya sauti ya Mungu, unapaswa kuwa mtiifu, yani kuitii sauti yake. Mungu anavyotaka kusema jambo fulani na wewe, kuwa tayari kuanza kuisikia. Fungua moyo wako ili Mungu aweze kuzungumza nawe. Kaa katika maombi. Mungu unavyokuwa katika maombi, Mungu anasema nawe. Unavyokuwa katika njozi, kuna neno Mungu anasema nawe. Kuwa mtiifu, sikiliza lile neno Mungu alilosema nawe. Sikiliza neno Mungu alilosema katika Biblia, ulitii. Sikiliza neno Mungu alilolisema kupitia kwa manabii wake, uyatii. Sikiliza Mungu neno analolisema kupitia kwa wachungaji, mashemasi makanisani, kwa sababu Mungu anajifunua kupitia kwa watu. Nawe utii yale maneno anayoyasema, ili mradi tu hayapingani na Biblia. Basi hapo utakuwa umeshaanza sasa hatua za kuanza kuisikia sauti ya Mungu.
Lakini lipo jambo jingine, naweza kukupa ushuhuda kidogo kuhusiana na kusikia sauti ya Mungu. Ni muda fulani umepita, nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tunapatana sana. Aliwahi nisimulia hadithi hii ili nisisimua, na pengine hata wewe inaweza ikakufanya ikakusisimua na ikakufanya upende au tamani kusikiliza sauti ya Mungu. Yule rafiki yangu anasema kwamba kipindi fulani alikuwa na changamoto kubwa sana za maisha. Ilifika mpaka kipindi alikata tamaa. Maana alikuwa kuna kazi ambayo alikuwa anaifanya, alifukuzwa ile kazi. Akawa hana sehemu tena nyingine ya kuelekea. Basi na mwenye nyumba alipokuwa anaishi, kodi ilikuwa iko jirani. Muda wa kodi ulikuwa uko jirani kulipa kwa ajili ya kuanza kulipa ile kodi. Na kipindi cha nyuma alikuwa hajalipa miezi miwili, kwa hiyo ilikuwa inaenda kudaiwa kodi ya miezi mitatu. Na ikishafika ule mwisho wa mwezi, mwenye nyumba ilikuwa lazima anakuja. Siku ile yule rafiki yangu anasema akiwa amekata tamaa, alipiga goti na kumwomba Mungu. Alivyomwomba Mungu akamaliza, akakumbuka kwamba nafasi pekee iliyobaki kwake ni kusoma Biblia, maana alikuwa amekata tamaa. Lakini wakati anafungua Biblia, Mungu alivyokuwa wa ajabu, alifungua moja kwa moja katika Zaburi 32 mstari wa 8. Aliniambia hiyo hadithi mpaka leo naikumbuka na ilinisikitisha na kunifurahisha sana. Anasema alivyofungua Zaburi ya 32 mstari wa 8, akakutana na yale maneno ambayo yanasema, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu litakuwa juu yako. Basi alivyosoma yale maneno ya ule mstari, alihisi kama Mungu anasema na yeye. Alihisi ya kwamba Mungu ametumia muda ule kwa ajili ya kuzungumza naye. Alifurahi sana sana sana. Lakini kwa mshangao, alivyokaa siku chache tu akawa amepigiwa simu ya interview, kwa sababu yeye alikuwa ni dereva kwenye kampuni fulani ambayo ina magari ambayo yanaelekea, yanabeba mizigo kusafirisha kwenda Kongo. Basi akaenda, anasema alivyofika pale kwenye interview, maana watu waliokuwa wamefika, walikuwa wamepigiwa watu simu, watu wengi sana, lakini waliofika pale kwenye interview walikuwa watu wanne tu, na magari yalikuwa ni magari mengi. Kwa hiyo aliingia moja kwa moja kwenye ajira. Alivyoingia moja kwa moja kwenye ajira, anasema alienda Kongo akapeleka ule mzigo, alivyorudi akalipwa mshahara zaidi ya milioni 2. Na kuanzia hapo ameshainuka katika maisha yake. Mungu anamjalia kwa kweli, na amekuwa ni mtu ambaye analipenda sana neno la Mungu na amekuwa ni shuhuda wa neno la Mungu kwa mkasa huo Mungu aliyompatia. Hapo unaweza kuona jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Yeye aliisikia sauti ya Mungu kupitia kitabu kitakatifu cha Biblia. Sasa na wewe leo hii una uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu kupitia Biblia, una uwezo wa kusikia sauti ya Mungu kupitia watumishi, una uwezo wa kusikia sauti ya Mungu kupitia hata mazingira unayoyaona. Kama upo katika nafasi ya kupata shida na kusumbuliwa na vikwazo ambavyo vinakupitia ili ushindwe kuisikia sauti ya Mungu, basi ingia nami katika maombi haya. Baba mtakatifu uliyeketi mahala pa juu mbinguni, tazama Mungu, tumenyenyekea mbele zako tukiwa na mizigo ya dhambi na mafurushi mazito ambayo yanatuzuia tushindwe kusikia sauti yako Mungu.
Baba, tunaomba ututelemushe, utuondolee mizigo hii ya dhambi ambayo inatufanya tushindwe kunyenyekea mbele zako. Tunaomba utuondolee roho ngumu ambazo zinatufanya tushindwe kulielekea na kulisikiliza jina lako. Bwana, utuondolee majukumu ya kazi zisizokuwa za lazima katika maisha yetu ambazo zinatufanya tushindwe kulisikiliza neno lako. Mungu, tunakualika katika maisha yetu. Simama katika maisha ya mama yule, simama katika maisha ya baba yule ambaye anatamani kulisikia neno lako lakini anashindwa kwa sababu ya maisha yake yamemzonga zonga. Shida na taabu zimekuwa juu yake mpaka anahangaika kwenda kwa waganga wa kienyeji, anahangaika kutafuta mafanikio ya dunia hii na anashindwa kuisikia sauti yako kwa sababu ya mambo yanayomkabili. Mungu, tunaomba tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, utatutendea sawasawa na mapenzi yako na kutuvuta kama kondoo wako ili utujue na kutufikishia ujumbe wako. Mungu, tunakualika katika maisha yetu, simama nasi, simama nasi na familia zetu, simama juu ya akili za wake zetu, simama juu ya akili za watoto wetu ili waweze kulijua neno lako na kuisikia sauti yako. Mungu, tunaomba tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu ya Hope for Family, tunaendelea kukualika katika channel yetu kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanaendelea kutusapoti. Basi subscribe, bonyeza na alama ya kengele ili uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata jumbe za mara kwa mara kila pindi tunapoachia ujumbe. Na Mungu akubariki na somo hili lifanyike kuwa kama mbaraka katika maisha yako. Amen.